Baadhi ahli alilm wakizungumzia al-ishq, bado niko hapo, wanasema katika hatari ya al-ishq, wal-ishq idha tamakkana min al-ashiq fadhalika maradhun khatirun la yutaq. Mapenzi haya yatakapomakinika kwa mwenye kupenda, basi ni maradhi ya hatari sana, hayawezekani tiba yake, ni maradhi yaliyoshindikana. Na ukifuatilia ahwalul ashiqin, ukifuatilia habari na taarifa mbalimbali za watu waliowahi kupenda, waliojiingiza katika balaa hili, utazipata habari za yakini. Watu huwa zaidi ya wenda wazimu kwa sababu ya mapenzi. Sijui utatafuta lugha gani uitumie ili uweze kuelezea uhalisia wa mapenzi, namna yanavyotesa. Mmoja katika waliowahi kupenda anatajwa katika baadhi ya vitabu vile alivyompenda mpenzi wake, aliwahi kusema kuwaambia jamaa, familia ya yule binti anayempenda, akiwaambia qultu ismahu li an afuza binadratin wada'u alqiyamata ba'da dhaka taqum. Asema nikasema niruhusuni jamani, walau ni faidi kumtazama mpenzi wangu mara moja tu, kisha baada ya hapo kiacheni kiyama kisimame. Yani kama kuna vitu mnaviomba vicheleweshe kusimama kiyama, ni mimi kumtazama mpenzi wangu japo mara moja tu, alafu baada ya hapo nitakuwa nimeridhika na hicho kiyama kisimame. Hadha junun, alaysa kadhalik? Huu ni ukichaa, wala si kupenda. Lakini hayo yanatajwa yamewatokea baadhi ya watu. Waqala akhar, na mwingine alisema qalu juninta biman tahwa faqultu lahum al-ishqu a'zamu mimma bil majanini al-ishqu la yastafiqu ad-dahra sahibuhu wa innama yusra'u al-majnun fi al-hin. Wakasema umekuwa kichaa kwa sababu ya yule unayempenda, umekuwa chizi sasa. Asema nikawaambia wao al-ishqu a'zamu mimma bil majanin, mapenzi jambo lake ni kubwa zaidi kuliko ile hali iliyo kwa vichaa. Hata huyo chizi hatupati. Yani kichaa cha mapenzi ni kichaa kikubwa zaidi, uenda wazimu wa mapenzi. Asema al-ishqu la yastafiqu ad-dahra sahibuhu, kichaa cha mapenzi, mapenzi hazindukani milele. Yule mwenye mapenzi hayo ni ngumu sana kuzinduka. Wa innama yusra'u al-majnun fil hin, lakini hakika mambo yalivyo, hakika si vinginevyo, anafikwa, anaangushwa kichaa katika wakati fulani, pengine akapata ilaji akapona. Na wengine wana wazimu wa vipindi, mwezi mchanga wale, mawingu ya kitanda mwehu, kikiingia kiangazi jua likawaka, mtu wa sawa sawa. Basi vichaa hawa wana nafuu, au akachukuliwa na jamaa zake akalazwa Mirembe au hospitali nyingine, akatiwa madripu, madawa ya kulala, akarudi mtu hajambo. Lakini wenye mapenzi kichaa chao hakiishi. Haya yote wanayaeleza hawa waliofikwa na maradhi al-gharam. Ndiyo al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye risala yake muhimu sana Rawdatul Muhibbin, ukisoma sahifa ukurasa wa 195, akasema al-ishq wal hawa aslu kulli baliya, mapenzi na matamanio ya nafsi ndiyo asili ya kila balaa, balaa zote zatoka hapo. Ndugu zangu, lugha hii inayozungumzwa na wanawachuoni na haya wanayoyasema Yana uhalisia mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya mapenzi haya, na kwa bahati mbaya na kwa jambo la kusikitisha ni mapenzi ya haramu ambayo hapo katika misingi ya sheria, lakini hivyo hivyo yanawatesa na kuwaangamiza watu. Kuna watu wanapata maradhi kwa sababu ya mapenzi. Utamuona mtu kila siku anapungua, mtu anaisha, mwili unapukutika, mpaka unaweza kadhani labda kapata maradhi haya makubwa makubwa ya kisasa, labda ana kisukari huyu, au kapata ukimwi, au ana kansa. La, kimwambia shekhe wa umma, hapana, si umi bwana, alhamdulillah mzima, lakini ana maradhi yanamteketeza ndani kwa ndani, alhub. Bali pana watu wanapata pressure. Mtu alikuwa hana pressure kabisa, wala hana sababu za kupata hiyo pressure kidhahiri, hiyo cholesterol sijui mnaita sijui hana. Ukiangalia mwili wa kawaida, ni mtu wa mazoezi, umri wake bado wa kawaida, lakini huwa ana pressure zake za vipindi. Ni pale ambapo anapata habari kuhusu mpenzi wake, mapigo ya moyo yanamzidi. Bali pana watu wamekuwa wenda wazimu hasa kama haya yaliyoelezwa, wamekuwa vichaa kwa sababu ya al-ishq. Bali pana wengine wamefikia hatua ya kujiua kwa vifo mbalimbali vya ajabu. Mtu akajinyonga, mwingine akanywa sumu. Minarijali wan nisa, hili lapatikana kwa wanawake na kwa wanaume. Mtu akajitia vidonge vya sumu, au akapanda ghorofani juu kabisa, ghorofa ya mbali, kisha akajirusha, na pengine akaacha ujumbe, aliyenifanya nifikie huku ni fulana bintu fulani, nimekufa kwa sababu ya kumpenda fulani. Bali kuna watu wengine wanatia huruma. Kuna watu kwa sababu ya kupenda anabakia anateseka kutoka ujana wake mpaka anazeeka. Bali pale anapopenda kikawaida tu hawezi kupapata yale maradhi, anabaki nayo toka ujanani mpaka anazeeka. Pana watu wamezeeka na vidonda vyao. Unakuta mtu anampenda, kama ni mwanamke tayari ashaolewa, tayari ni mke wa mtu, lakini mwanamke yule alimgusa sana huko zamani, ikawa ni katika watu ambao anatamani awaoe, na pengine mipango ilikuwepo kwamba kumuoa, kwa bahati mbaya akawaiwa, mwali akachukuliwa na chuma kingine. Maradhi yale hayaishi, akila akimuona yule mwanamke panamgusa. Basi kuna watu wanazeeka na wengine husimulia hata wajukuu zao, bibi fulani yule alikuwa mchumba wangu yule, ilikuwa mimi nampenda sana kabla ya bibi yenu huyu, lakini mzee nani kaniwahi, jambo likaniumiza. Vijizee lakini havijasahau alhub. Bali kuna mtu anampenda mtu ambaye kikawaida hawezi kumpata. Mpenzi wake alikuwa naye katika mji wake mathalan, akasafiri kaenda mbali, yeye yuko Afrika, alikuwa anampenda kaenda bara la Amerika, huko yuko Marekani, huko yuko Marekani huko, wala hakuna mpango wa kurudi, kakaa huko na familia yake. Lakini chuma kinateketea huku Tanzania kwa mpenzi aliye Amerika. Bali anakaa katika hali ya matumaini, kuna siku atarudi tu, mimi nafanya subra, Allah kuna siku atamrudisha yule Amerika huko. Nauli ya kwenda Tanga mjini hana, lakini asema kama hakuja yeye nitakuja kwenda mimi, nitakuja kufunguliwa, nitakwenda, nikipata pesa kitu cha kwanza ni visa ya Amerika. Utamkuta. Lakini yote haya nini? Maradhi. Bali pana watu wana wapenzi wao washakufa, Kwa vile anavyompenda haamini kwamba amekufa. Hamjasikia hayo? Haamini kwamba amekufa mpenzi wake, asema hizi hawa watu wamenichezea, hizi ni hasadi bwana. Mimi ninachokiamini mpenzi wangu amechukuliwa msukule. Pale tumezika mgomba, yule yupo. Watu walikuwa hawapendi mahusiano yetu yale, yaliingia uhasidi mwingi. Mtu mshamzika akiwa anaamini yule mgomba mliozika nyinyi, lakini iko siku mpenzi wake atatokea. Ya Allah, haya ni mambo yanawatesa watu. Masikitiko yetu, watu wanateseka hivi kwenye haramu, kwenye mahusiano ambayo hayajafungwa na sheria. Kuna mengi ya kusema kwenye nukta ya kwanza,